Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni siku tukufu tena hii ya mwezi wa Ramadhani, siku ya 13, tukiwa ndani ya Al-Maarifa TV katika kipindi chetu maarufu Ramadhani yangu Somo Yangu. Siku ya leo tuna maudhui muhimu ambayo kwamba ni maudhui tunaulizana na yanazungumzwa, kwa hivyo ni watazamaji na wanaosikiliza tuweze kufahamishana siku ya leo, hivi katika sheria hizi ibada ambazo kwamba zimeletwa na sheria, zimefaradhishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani tunaweza tukauliza, je, kuna nafasi ya kwamba Muislamu ategemee Muislamu mwenzake katika kufanyiwa ibada? Yani kwa maana pana ni kwamba ibada unaweza kurelax kwa lugha ya leo na kutegemea kwamba mama yangu, mke wangu atanifanyia na itekeleze. Sisi tuko katika mwezi wa Ramadhani. Mimi ninaweza kusema mke wangu, leo nimeamka sijisikii vizuri, nifungie, au leo sijisikii kufunga, nataka unifungie somo yangu ya leo, au swala zangu za leo niswalie. Basi na mengine haya ndio tunataka kuyazungumza kwa ufupi, tuweze kufahamu kama kuna ruhusa hiyo au kama hakuna ruhusa hiyo ni vipi. Na Sheikh Hassan Gatiwi kama kawaida hapa. Sheikh Hassan Gatiwi, muono wa kidini katika swala hili, wanaoangalia wafahamu ibada tunaweza tukafanyiana na itoshe.
Naam. Naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Naam, nafikiri ni masala muhimu sana kwa sababu huenda pasi na kuiangaza mambo kama haya watu wakafanya makosa, au huenda watu wakawa wanaishi katika makosa kutoka Ramadhani zilizopita na mpaka hii ambayo tuko naye sasa hivi.
Naam. Naam.
Masala haya ni masala ya kiibada, Sheikh wangu Mwakidudu, na wanavyuoni wanatuambia kama anavyoeleza Imam Shaukani ya kwamba asili ya ibada ni kila mmoja ajifanyie mwenyewe, hakuna niaba katika ibada, isipokuwa ibada baadhi ambazo sheria imekwenda kueleza na ikatoa ruksa ya kwamba unaweza ukamfanyia mwingine kama vile haji.
Naam.
Na kuna hadithi nyingi ambazo zimekuja, na hadithi maarufu ni hadithi ya Shubruma. Shubruma alipokuwa ndugu yake anataka kumhijia akisema labbaika Shubruma, Mtume akamuuliza Shubruma nani?
Shukrani. Naam.
Akasema akhuli, ni ndugu yangu huyu, au karibu yangu, ama ni mtu wangu wa karibu.
Au karibu li fi riwaya. Naam. Karibu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, je, umehiji wewe mwenyewe? Yule bwana akasema la. Mtume akamwambia hiji wewe mwenyewe kisha umujie Shubruma. Kwa fanya wajibu wako mwanzo.
Ufanye wajibu wako kwa.
Kwa hiyo hii ni dalili ya kwamba mtu unaweza ukamfanyia ibada ikiwepo dharura ya kisheria, unaweza ukamfanyia. Na pia vile vile ibada hii yetu ya funga unaweza ukamfanyia ikiwepo dharura, lakini kama watu wote wako hai na mtu hana dharura, hakuna mlango huo ya kwamba umfanyie mwingine na wewe alikuwa wewe ni mzima.
Inshallah.
Na sala hili la Ramadhani hasa ambao ni wakati wake huu, ili watu wasije wakafanya makosa, ni si kila anayekufa na deni la funga anafungiwa, bali ni hali maalum ambayo imeelezwa katika sheria.
Ni kwa.
Mfano, mtu ndani ya Ramadhani imemuingilia au katikati ya Ramadhani imemuingilia na yeye ni mgonjwa, na ugonjwa ni miongoni mwa sababu za kisheria, alafu Ramadhani itoke bado akiendelea katika maradhi mpaka afe katika maradhi kama haya.
Naam, naam.
Wanazuoni wameeleza huyu hana deni lolote, lakini atakayeacha madeni ya Ramadhani na akiwa ana udhuru wa kisheria, Ramadhani itoke apone katika udhuru ule ama katika maradhi yale, alafu asilipe, alafu aje apatwe na mauti, huyu ndio wanachuoni wamekwenda mzungumzia, je, huyu atafungiwa ama hafungiwi? Na asili mama katika masala ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man mata wa alayhi siyam sama anhu waliyu, mtu atakayekufa na yuko anafunga za deni basi atafungiwa na wali wake.
Sama anhu waliyuhu.
Kuna maneno mengi ambayo wanazuoni wameeleza, nafikiri shekhe utashiriki katika hili kueleza.
Kwa hivyo tumepata ufahamu ya kwamba ibada, asli ya ibada taklif, wakati wewe ni mukallaf, umebaleghe.
Naam.
Mwenyezi Mungu aliposema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, bimaana alisema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishwa kufunga.
Alaikum siyam. Naam.
Hii khitab ana address wale waliobaleghe, kila mmoja ajisimamie mwenyewe, sio ategemee kwamba mimi nitafungiwa.
Sahih.
Na ni kweli masala haya, laiti kama sheria ingeruhusu hivyo, basi Wake zetu wangepata tabu au waume zetu wangepata tabu. Ungeamka tu kasema leo nifungie, na wewe una shughuli zako, basi mwingine angekuwa anafunga zaidi kuliko mwingine au kuswali zaidi.
Naam.
Na kama ulivyosema kuna dharura, mpaka dharura itokee, kama walivyotoa hadithi ya haji na hizo mambo za somo. Nafikiri kuna darsa itabidi ije ielezewe kwa upana, kwa sababu hawa watu ambao kwamba wanafungiwa
Naam.
au wanatolewa fidia kibaba wa haluma jara, ni masala kidogo mapana, yataka wakati wake tu.
Naam. Naam.
Nataka kutilia nguvu ya kwamba ibada inajisimamia yenyewe. Wewe kama mja, ibada yako ni wewe mwenyewe, isipokuwa wakati huo wa dharura ambazo zimeelezwa haji, ni kwamba wewe huwezi kwenda haji, lakini katika mali yako umeamua mimi nitoe mali yangu nimpe mtu aende akahiji, basi hiyo inafaa.
Naam.
Au jirani yangu ameamua mimi nina nafasi na huyu mwenzangu hawezi kwenda haji kwa sababu ya afya yake, mimi naenda kumfanyia haji. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mtoto wake Fatima bintu Muhammad, ya Fatima, ewe Fatima, i'mali, fanya amal wewe peke yako, kwa sababu utaenda kuhesabiwa peke yako.
Naam.
Fa inni, hakika yangu mimi, yani anajishiria yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba mimi ni mtume, fa inni, hakika yangu mimi, la ughni anki min Allahi shay'a, sitokukwasia chochote mbele ya Mwenyezi Mungu na kitu chochote, ya kwamba mimi nitasema Fatima ni mwanangu, msimtie hapa, mtieni hapa kwa sababu ni mwanangu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hiyo haiwezekani. Kwa hivyo nafikiri ni masala yamefahamika.
Naam.
Ikiwa pengine kuna la ziada Sheikh Hassan?
Na ni kueleza tu Waislamu ya kwamba huyu mtu ambaye atakuwa anafungiwa kama tulivyoeleza nyuma, anafungiwa na watu wake. Na kuna kauli nyingi kuhusu hii saumu. Kuna wako ambao wamesema wanaviona kwamba saumu ile ya nadhiri ndio yafungwa, yafungiwa, kulipiwa.
Kulipiwa yani
Na kuna wako wamesema ni saumu yoyote, ambayo hii ndio kauli shekhe wangu mimi ambayo nimeshiba nayo na ya umum, ndio kwamba deni la Allah lina haki ya kulipwa.
yote, kwa sababu sigha imekuja ya umum.
Kwa hiyo saumu imeingia katika madeni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo atafungiwa na walii wake. Na katika wale mawalii, mfano mtu ana watoto wake, ala sabili mithali, wa watoto 30, wanazuoni wanasema kila mmoja anaweza akachukua siku yake akafunga na ikatosheleza, au akachukua wengine siku hizi, wengine siku zingine, ikatosheleza.
Zikawa 30.
Kitu muhimu ambacho nataka tu kimalizie ndugu yangu ni katika masala ya wale ambao watakuwa wanatolewa kile kibaba, kile kipimo kile ni kipimo, ni kipimo aina gani?
Ile kibaba
Sababu wako wanachuona akasema hawafungiwi isipokuwa kulishiwa. Je, yule ambaye atakuwa ameshika msimamo huo, je, huyu atakuwa kile kibaba ni nini?
ndio. Nafikiri haya ni masala yatakuja wakati wake, yabainishwe, yapewe haki yake, lakini kwa ufupi tu, kibaba ni asili yake ni Mwenyezi Mungu aliposema wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, na wale ambao kwamba hawawezi kufunga basi watolewe fidia.
Naam. Naam. Kwa miskini.
Hawawezi kufunga ni kina nani? Ndio hao tutakaoeleza, mzee, mgonjwa na halu majara.
Naam.
Yani wale watalipiwa kibaba, wanasema fidia tu, natalipiwa fidia, ukombozi, tuamu miskini, kuwalisha maskini. Kwa hivyo wanachuoni wengi wakasema hii tuam, Mwenyezi Mungu ameisema tuam, hakusema kipimo fulani.
Sema kiujumla.
Kwa hivyo sisi tusiende kwenye kipimo wala nini, ni tuam, ni kuchukua chakula kumshibisha maskini, wajaba moja, ile meal moja kama ni lunch ukamshibishe pilau, basi anywe na juisi, ile ni fidia.
Naam. Naam.
Sasa ndio wengine wakatofautiana, akasema la, tupime ni kibaba kimoja ambacho kwamba ni kiganja cha mjazo wa kiganja cha mtu wa kawaida.
Jaza.
Basi wengine wakasema ni nisfu saa, wengine wakasema ni kilo 1.25, wengine wakasema ni gramu 650, wengine wakasema wahakadha, ili mradi.
Nisfu saa.
Lakini sasa hizo ni ikhtilafu, lakini ikiwa ni chakula ambacho kwamba kitamshibisha mtu, basi ile itakuwa imetosheleza.
Naam.
Nafikiri maudhui yatakuwa na wakati wake mzuri, yataelezwa vizuri tu.
Naam.
Nieleze, hii ni TV Al-Maarifa, na darasa hii hasa ilikuwa inawaendea wale ambao kwamba wanajiita ni Waislamu lakini hawafungi, na wako barobaro wengi ambao kwamba wanazunguka, jina lake ni Juma Muhammad Salim, lakini hawafungi.
Naam.
Anafikiria somo hii pengine wenzake wakifunga imetosheleza, au somo hii haimuhusu. Kwa hivyo ni tahadhari kubwa ya kwamba wewe Muislamu, ibada hizi ni zako, kila mmoja, kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi ambayo kwamba imechuma Basi itakuwa ina dhamana mbele ya Mwenyezi Mungu, aulizwe na mambo haya.
Naam. Na wale waliokufa walipiwe.
Na wale waliokufa walipiwe. Na haya ni mambo pia tunayatilia mkazo. Kuna watu wetu wana matatizo, familia atakazikae, watu wetu wamekufa, wengine walikufa na madeni. Sisi tuuliza madeni tu ya pesa tu, nani ana deni? Lakini hatuulizi madeni ya Mwenyezi Mungu. Ana deni la saumu, ilikuwa ni mtu alipiwe fidia, ilikuwa ni mtu afungiwe. Haya ni mambo tuyaulize watu wetu ya kwamba je, ameweka wasia, pengine ameelezea ana saumu ngapi, ili watu wachange walipiwe, kama ni kibaba walipiwe, kwa sababu itakuwa ni deni lake, lakini pia sisi linatuhusu.
Naam.
Nafikiri mpaka sasa, mpaka hapa sisi tunasema wassalamu alaikum wa rahmatullahi.